Naitwa Geoffrey Josephat Magoma, ni mwanafunzi wa bachelor degree katika usimamizi wa kodi na ushuru wa forodha katika chuo cha kodi. Actually tukio la leo limenifurahisha sana kwa maana tumejaribu kuonesha kile ambacho tunajifunza kupitia kwa walimu wetu, na tumejaribu kuwaonesha walipa kodi ni kwa jinsi gani tunaweza tukaunganisha. Kwa upande wangu mimi nilikuwa najaribu kuonesha uhusiano uliopo kati ya masuala mazima ya kodi na masuala mazima ya kiuhasibu. Sasa tumeweza kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani kodi haijaweka mbali masuala ya kihasibu, imeweza kuyaingiza kwenye kodi na kwa ajili ya kuweza kuleta ufanisi na watu kuweza kulipa kodi kwa ufasaha, ili kwamba watu wasije wakaona kama kodi ni mzigo. Kwa hiyo hicho ndo tumejaribu kuonesha, lakini leo kwa tukio la leo tumeweza kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani chuo cha kodi ni kizuri, na mimi ningependa kutoa rai tu kwamba watu wazidi kuapply katika chuo hiki, waje wapate elimu ya kodi, ni muhimu kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Osia Mwakyoma, nasoma degree ya usimamizi wa kodi na ushuru wa forodha. Kwa siku ya leo katika chuo cha kodi tulikuwa na shughuli ya Career Day ambapo wanafunzi walialikwa kwa ajili ya kuonyesha uwezo wao katika masuala ya kodi na kuwashauri makampuni mbalimbali na walipa kodi jinsi gani ya kuweza kutumia wataalamu wa kodi katika kutekeleza majukumu yao katika kufanya biashara. Hii imewasaidia wao au itawasaidia kuondokana na usumbufu wowote ambao wanaopata kugombana na TRA, pia kesi zote ambazo zinaweza zikatokana na wao kutoweza kutekeleza majukumu yao ya ulipaji wa kodi. Katika siku ya leo tumejaribu kuonyesha kwa walipa kodi namna gani wanaweza wakashughulikia uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, jinsi gani ya kuweza kufanya biashara kati ya makampuni mama, kuamua bei linganishi itayotumika ni ipi kwa mfumo au taratibu ambazo zipo katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawaalika watu wengine wanaweza kaja kupitia chuo cha kodi. Tuna kozi za muda mrefu, tuna kodi za muda mfupi ambazo zinaweza zikawapa mwanga au masomo ambayo yanaweza kawasaidia katika biashara, ila pia kwa wanafunzi kuweza kupata ajira, kwa sababu kwa sasa swala la kodi ni kubwa, sio tu kwa Tanzania, ulimwengu kwa ujumla. Swala la kodi sasa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo elimu katika swala la kodi inakuwa msaada kuweza kukabiliana na hii changamoto ambayo inaendelea kuongezeka kutokana na mwingiliano mkubwa wa kibiashara kwa taifa moja na mataifa mengine duniani.